Nachokipenda kipindi cha Fatawa Mtandaoni, kipindi ambacho kinawajieni kila siku ya Alhamis, na leo tunaomba radhi kwa kuanza kuchelewa kwa sababu zisizoepukika, lakini walillahi alhamda tumeweza kuwa hewani, na nipo naye hapa Sheikh wetu ambaye anajibu maswali yenu kwa ufasaha kabisa, Sheikh Abdul Qadir Ahdal, ambaye atakuwa ndo anaendesha kipindi hiki katika upande wa kujibu maswali. Sheikh, nikupatie nafasi wasalimie watazamaji wetu kabla tujaanza maswali ambayo yamekuja katika siku ya leo.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Nuhayyi mushahidi wa mutabi'i قناة الأفريقيا الثانية أينما كانوا في حل وفي ترحالهم، حيهم بتحية الإسلام الخالدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba yenu wapenzi watazamaji, kumbuka kipindi hiki hatupigi simu, kwa hivyo ikiwa utapiga simu haitoweza kupokelewa, bali tunasoma jumbe zenu. Kwa hivyo nambari ipo hapo katika runinga yako, na unatuma message kupitia WhatsApp ama kupitia message ya kawaida ama kwenye mitandao mingine ya kijamii. Na tayari maswali yameanza kumiminika. Sheikh, swali letu la kwanza, huyu anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, naomba kufahamishwa namna ya kujivua kwenye ndoa kwa nchi yetu hii ambayo haina kadhi.
وعليكم السلام. Alhamdulillah, mwanamke kama ataka yeye avunje ndoa yake, na katika nchi yetu hasa Tanzania bara, maanake Zanzibar wanayo kadhi, kama Tanzania bara hatuna kadhi rasmi kama yeye anasema.
Ndio
Kwanza wakadhi wapo, kadhi wako, lakini ndakia Waislamu ajue kitu moja tofauti. Yuko kadhi serikali ametambua, yuko kadhi ambaye serikali haijamtambua, lakini sisi Waislamu tunamtambua kama kadhi.
tunamtambua, ndio Sheikh,
Sasa kwa hawa wakadhi ambayo tunamtambua ni kadhi ambayo ndugu zetu yuko chini wa shehe wetu ni kiongozi wetu wa roho Samahat al-Mufti Abu Bakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah.
ambao sisi tunawatambua kuwa ni makadhi. Ndio
Wako kadha hawa waende kule, na wangapi wanaenda kule umefanyikiwa. Kwanza wanatafuta solution au sulh, kama ishindikana watafanyia fasakh au khulu.
okay, sawa sawa Sheikh.
Naam,
Kwa hivyo naambiwa nenda, makadhi wapo Tanzania na serikali haitambui, lakini sisi kama Waislamu tunawatambua na wapo chini ya ofisi ya Mufti, unakwenda na inshallah utashughulikiwa vizuri. Assalamu alaikum, naitwa Abu Luqman kutoka Ruvu Same. Hivi inaswihi kumpangisha mtu chumba na mtu yule anauza pombe, ingawa hauzi hapo kwenye nyumba, lakini chumba kile ameweka duka, lakini anauza kwenye duka hilo viungo vya kutengenezea pombe hiyo ambayo ni sukari na hamira. Je, inaswihi kumpangishia mtu chumba hicho?
alhamdulillah. Sheikh Abubakar, dini yetu inasema, dini yetu nyepesi, wama jaala alaykum fi dini min haraj. Allah anasema dini sio ngumu, lakini watu asiweke dini ngumu.
Tayeb.
Na Mtume katika hadithi anasema yasira wala tuasira, bashira wala tunafira, mfanyie dini nyepesi wala usifukuze watu katika dini.
Tayeb.
Madamu huyu jamaa anakiwa na pombe au mkurugenzi wa benki wa riba, lakini yeye amepangisha kwako nyumba anaishi, hahusiani ile kazi yake na sehemu yake kulala. Madama sehemu wewe mpangisha hauzi ile kitu haramu, upangisha ubati dhambi. Kazi yake na mtu yeye tofauti.
Sawa sawa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya muamala wa Yahudi Madina, anafanya naye biashara mpaka Mtume amekufa, na ile dir'i yake ya vita inaitwa nani, ya kuvaa ya vita inaitwa nani, ya kuvaa wakati vita ile mtu asiumie,
Ndio. Ndio, ndio.
yani silaha yake ya vita kama chia rahani kwa nani Myahudi, kachukua chakula kwake ngano. Sasa Mtume alikuwa anafanya naye Yahudi muamala ya kihalali, lakini wakati Allah Subhanahu katika Qur'ani kaweka wazi, anasema Yahudi akaluna lisuhti, wanakula mno kitu haram, sio yakuluna, akaluna lisuhti. Tofauti muamala, madama mtu kifupi yeye anakiwa na pombe anafanya haramu kule, lakini sehemu wewe unapangisha analala tu anaishi, haina shida. Ama duka mtu anauza kitu ina baadaye inaweza kutengenezwa sukari nini, hii sio haramu. Sukari asili yake watu kutumia. Sasa kama mtu anachukua yeye hamira, yeye kama baadaye anachukua kule anatangaza mambo yake, wewe hahusiki wala sheria haijakulazimisha ufuatilie kule.
Hamira yake nayo.
Au kama hivi Basi hata simu, mtu hawezi kufanya kazi duka ya simu, duka ya kuuza friji, redio, kitu chochote lazima tu tuulize mtu. Mtu anunua friji, utaweka nini? Utaweka nyama ya nguruwe, utaweka pombe, au kuhusu sheria.
Huwezi kuuliza.
Friji asili yake watu wanaweka barafu, juisi nini, asili yake hivi imetengenezwa. Sio special kwa ajili pombe. Na simu sio kwa
Kwa hivyo huyu haingii katika wale waliolaaniwa, sijui mwenye kubeba
hawezi kuingia ile kitu asili kitu ina, matumizi yake kitu kingine. Mfano siku moja toka wilaya kabla miaka 4, kijana kaniuliza anasema, Sheikh, yeye anafanya kazi kwa kiwanda kule, atengeneza ile mtoroli ya ndani ya ndege, mtoroli ya kuweka, yeye anafanya kazi pale, yani anatengeneza mtoroli hii. Anambia hii ni halali. Sasa kwa nini? Anambia mtoroli kwanza kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya juisi, kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya maji.
chakula baadaye ndo wanaweka
Sio wale wanaweka hii, unaangalia kitu asili yake nini?
Ndio.
Sheria ni nyepesi, wala mambo hii sio haram. Naam.
Sawa sawa Sheikh. Assalamu alaikum, naitwa Latifa kutoka Tanga. Swali langu nilitaka kujua wale wanaotumia udongo au karatasi au ubao kusujudia wakati wa swala wanapata madhambi? Nadhani anakusudia kuweka sutra, wallahu aalam. Anaweka udongo wa karatasi au ubao kusujudia.
Alhamdulillah, kama dada yetu kutoka Tanga anakusudia anaweka kitu ambaye sutra, na sutra takiwa katika ardhi awe kitu hivi kubwa, sio kalamu. Hawezi kuwa sutra, kalamu pen hawezi kuwa sutra, karatasi hawezi kuwa sutra, wala daftari.
Karatasi haiwezi.
Kitu kiwa mmenyuka katika ardhi angalau ni hivi, ardhi hii hivi, yani hivi, hada shibr, inakuja sutra. Mtu sema anasujudu mbele yake kidogo, sio mbali sana.
Okay.
Ndio sehemu ya kusujudu na sehemu ya sutra hajaachana sana, yani takriban hivi kama nusu shibr. Sasa kama dada yetu anakusudia ni mtu anafanya kizuizi au sutra, hii haina shida. Lakini kama anakusudia mtu anasujudia karatasi au anasujudia udongo, hiyo kusujudia udongo hii tabia ya Shia ambayo wana udongo fulani wanasujudia ile, wanaamini hii udongo kutoka mchanga kutoka ya Karbala, sehemu wao Hussein ibn Ali radhiyallahu anhuma jami'an, ambaye anasema damu yake imenyonya ile wao dhulma.
Okay.
Sasa wao wanasujudia hivi wakati sasa kwa wao Hussein dhulma, mchanga kule na isala inahusiana nini? Sasa kama yeye anakusudia juu ya udongo hii na karatasi juu yake, sasa tuulize kwa nini?
Kabisa.
Kama anakusudia Shia wanafanya hivi ni kinyume ya dini ya Uislamu. Naam.
Sawa sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Mariam Musa, nipo Dar Mbagala. Swali langu ni hili: mwanamke ameingia kwenye hedhi alafu akamaliza hedhi yake akaacha kujitoharisha, yani hakujitoharisha mpaka akaingia hedhi nyingine. Sasa kwenye hedhi sasa anataka ajitoharishe sasa baada ya hedhi mbili pamoja. Ananuiaje hali ya kuwa ana majosho mawili, ana hedhi mbili, ile ya kabla yake hakujitoharisha mpaka hii nyingine ndo anataka ajitoharishe?
Alhamdulillah, kabla sijatoa jawabu ya ata bibi ameishi muda hii yote ilikuwa yeye hasali, maana hawezi kusali.
Hawezi kuswali, ndio
Kusali Allah Subhanahu anasema yasaluka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatahurna, usisogelee mke wako mpaka basi tahara, yani mwenyewe automatic. Tukasema fa idha taharna, kama wajitahirisha wenyewe kina mama, hapo mfanya tena ndoa. Sasa yeye hajatahirisha, hajaoga, hawezi kama alikuwa anasali mwezi mzima, alafu kama alikuwa anasali sala batili, na kama mume alikuwa analala naye ilikuwa haramu hii.
mwezi mzima.
Sasa inawezekana huyu labda alikuwa hasali, au kama alikuwa anasali bila yeye kabla ya kuoga na sala zake batili. Kwa nini anafanya hivi? Kwanza kabla sijajibu tahara vipi, kwanza kwa nini anafanya hivi ujinga namna hii? Lazima Waislamu wa kina mama wasome dini yao, na hii ma huwa maalum min ad-din bidharura, hasa ilmu ina connection moja kwa moja na sala na ibada tahara. Lazima kila Muislamu ajue, sio huwa alim, mambo hii lazima ujue jinsi unasali, jinsi unachukua tahara, jinsi unaoga, jinsi ya mwanamke anajua isifu tahara anayo au hajapata, lazima wajue. Lakini wewe mwezi mzima hajasali haja nini, na kama amesali hivi ilikuwa dhambi kubwa, sala haijakubalika. Sasa ni dhambi na hali hatari sana. Ama kama yeye amefanya hivi kwa hajui, taweka nia moja tu, lakini Kwa nini umeacha sala au kwa nini umesali bila yeye hajaoga?
Anajitayarisha.
Naam.
Okay, sawa sawa. Swali lako hilo ukhti wangu ambaye umeuliza swali hilo, kwa hivyo jibu nalo mwenyewe.
Swali nitakiwa aulize yeye, kabata janaba kalala na mume, kabla hajaoga kabata hedhi hapa hapa,
Hiyo
hii sawa, ataoga vipi? Sasa ataweka nia wote pamoja, anaoga mara moja.
okay.
Naam.
Assalamu alaikum, naomba kuuliza nini hukumu ya anayelima tumbaku? Hukumu ya anayelima tumbaku inayotumika kwenye sigara, Sheikh.
Alhamdulillah, hii ni haram, ni haram, la shaka ni haram, wala mtu asitafute chochoro. Kama mtu Allah watu Waislamu mema mtihani kufanya shamba hii au wanafanya kazi hii, hatufurahii na hatuchekei. Tunaomba Mungu Taala ambe hidayah mara moja au mache, maana hatari. Na sigara uharamu wake wenyewe watengeneza, wameandika, wao usisubiri kwangu dalili ushahidi, wenyewe wakwambia kwa bucket imeandika usizidishe, inaleta kansa, inaleta hivi, wao wenyewe wanakuambia ni haram na unamdhuru watu.
Sawa.
Mtume anasema la dharara wala dirar, usidhuru nafsi yako na usidhuru watu wengine. Hata Sheikh ndugu yangu Sheikh Abubakar, hata nani nyuki hachukui maua katika hatui kwa ile maua ya tumbaku, hachukui kabisa.
Ndio.
Na Qur'ani amemsifu sana nani nyuki, asema anazunguka katika maua mbalimbali ya miti, inatoa asali ambayo ni shifa kwa watu.
Ndio.
Sasa inzi nani nyuki nyewe hataki, hapendi.
Nyuki mwenyewe.
Bora Waislamu waache mambo hii, ni haram kabisa. Naam.
Sawa sawa. Assalamu alaikum, Mama Abed kutoka Tanga anasema mdogo wangu anataka awe answari, babangu hataki, sasa afanye nini?
Alhamdulillah. Mdogo wangu anataka ansar. Sasa neno ansar maana yake kumnusuru, tutafsiri Kiswahili.
Sawa sawa.
Maulidi ya Mtume vipi? Sisi naambia hii neno Kiarabu, tafsiri Kiswahili ilivyo. Wewe unauliza mimi shekhe, vipi kuzaliwa Mtume? Sasa hakuna mtu anakataa. Watu wengine wamekataa hiyo, wamekataa hiyo, sema umeona shekhe. Allah almusta'an. Sasa ansar maana yake watu wananusuru, na ansar nakusudia ansaru sunna nafikiri, maana watu wananusuru sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kila Muislamu anatakiwa amnusuru sunna ya Mtume, lakini iko taasisi fulani na watu fulani, taasisi yao wamesajili ansaru sunna.
Sawa.
Sasa kama yeye anakusudia mdogo wangu atakuingia watu wa salaf au wataacha mambo tariqa, mambo mengine aseme.
Na bab
Sasa dini wote ni sawa, hawa wajaite salaf wanafuata njia salaf na hawa waite tariqa, Waislamu wote Waislamu. Umuhimu tu mimi naona jina asilete tafaruq baina Waislamu. Sheikh Abubakar, nakuuliza swali moja, Almuhajirun wal Ansar kina nani?
Masahaba
Lakini wote ni jina tofauti, lakini lengo ni tariqa salafi, hao wote Waislamu Ahlus wal Jamaa.
wote ni Waislamu. Ndio.
Sasa kama ataingia katika Ansar Sunna atamfuata, hamna shida, na hao Waislamu na hao sio kafiri, Waislamu. Sasa asimzuie, lakini nasaha wangu mimi vijana awasome dini bila jazba,
Sawa sawa.
bila jazba. Jazba tuache kusoma dini, usikufurishe watu, usione wewe na kundi yako tu firqa najia, wengine wote alfirqa alhalika, wengine wote wameangamia.
Okay.
Wewe tu Sheikh Abubakar na kundi wako, amina kundi wangu tu alhikma wako sawa, wengine wote. Na hii hatari hii taasub ni sio sahihi. Watu wote Waislamu, naam, inawezekana kundi fulani wana pungufu fulani, tunasihiane upande hii na upungufu, tunasihiane. Mtume anasema dini nasiha, dini ni nasaha, lakini kutoleana jina hii ubaguzi, kugawa umma sio sahihi.
Sawa
Sasa Ansar kifupi, Ansar Sunna, kama tangia muda wako acha aingie, lakini asome dini na kila Waislamu asome dini yake.
sawa sawa.
Naam.
Assalamu alaikum, mimi naitwa Ali bin Omar, nipo Temeke, Dar es Salaam. Swali langu ni Allah subhanahu wa ta'ala anasema subiri kama walivyosubiri ulul azmi, na katika ulul azmi Nabii Musa alayhi salam yumo. Lakini katika Suratul Kahf inaonesha Musa alayhi salam alishindwa kusubiri kwa Nabii Khidr. Je, hapa vipi? Ninaomba Sheikh ufafanuzi.
Alhamdulillah, ulul azm min ar-rusul wako watano, na Allah kaweka wazi katika aya nyingine anasema wa idha akhadha Allahu min nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghalidha.
Ndio.
Kwa faida Sheikh Abubakar samani kidogo hapa, Qur'ani amekuja katika mithaq ghalidh sehemu mbili tu, katika kadhia mbili. Mithaq ghalidh ni Kiswahili maana yake ahadi nzito.
Ahadi nzito. Ndio, ndio.
Katika hayo ulul azm Mungu anasema, kumbuka Mtume Muhammad, tumechukua
Ahadi.
yani ahadi nzito kwako. Mbona kaanzia kwake yeye wakati yeye mwisho?
Ndio.
Ndio asema idha akhadha Allah min nabiyina mithaqahum wa min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa minka, yeye sio mwisho, lakini katanguliza yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani yeye bora kuliko wanabii wote na viumbe wote sallallahu alaihi wasallam.
No. Wote watatu.
Idha akhadha Allah min nabiyina mithaqahum wa minka Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, Maryam, wa akhadna minhum mithaqan ghalidha, tumechukua kwao ni ahadi nzito ili afikishie dawa, atetee tauhidi, apige vita shirki na kufri. Na mithaq ghalidh imekuja katika ya muhusiano mwanamke na mwanamume fi surati an-Nisa, in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'an atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghalidha.
Mithaqan ghalidha. Ndio.
Yani Allah bai swali haipo, lakini katika automatic faida imekuja katika kichwa changu. Allah anasema mwanaume kama umeoa mwanamke utakuoa mwanamke mwingine, utakuacha mwanamke hii kuoa mwingine, bayo huyu umekaa naye miaka mingi umezaa naye. Mungu anasema ni usimdhulumu huyu,
Sawa
hela umeimba usirudishe, usimdhulumu, mpe haki yake.
sawa.
Usichukue hela ambayo kitu umeimba zawadi, anarudishe zawadi yangu, hata kama unataka kubadilisha kuchukua ingine. Vipi unafanya hivi? Umeishi naye muda mrefu, umelala juu yake mpaka jasho yake imeshikana, waafdha ba'dhukum ila ba'd, kisha wa akhadna minkum mithaqan ghalidha, mchukua na ahadi nzito.
Shukran.
Sasa Nabii Musa alayhi salam, jawabu ya swali katika Qur'ani, nabii imetajwa historia yake ni yeye kuliko nabii yote.
Kweli.
Katika Bakara utamwona Bani Israil, katika Nahl, katika Ankabut, katika Naml. Qur'ani takriban zaidi ya mara 70 au 80 imetajwa kuliko manabii wote. Kwa nini? Allah anamtajia Musa Mtume sallam ili yeye awe na subra kama ndugu yake Musa alayhi salam jamian. Mtume alikuwa anasema laqad udhiya akhi Musa akthar min hadha fasabar, ndugu yangu Musa ameudhika kwa upande wa kafiri zaidi ya hapa, kavumilia.
Ndio. Zaidi.
Ya Mungu anasema ya la takunu kalladhina adaw Musa fabarra'ahu Allah mimma qalu wa kana 'inda Allah wajiha. Waislamu huyo kama watu wamemuudhi Musa mpaka anasema huyu sio mwanamume, mpaka Mungu amemwekea wazi ambaye yeye sifa hii yani hana, na amekuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ana sehemu utukufu au ana wajihi. Sasa Musa alayhi salam amevumilia katika Bani Israil sana, lakini kisa Khidr hii ni mambo mengine special.
Okay.
Special. Kwanza kisa Khidr ni Allah atakutoa kitu moja kwetu, mengine story inakuja ya kisa Qur'ani, na hiyo tafsiri wanafanya hivi sababu story hiyo inaleta mwisho mwisho. Sasa utabakala Sheikh Abubakar, Allah wakati anasema Bani Israeli chinjeni ng'ombe, sababu ya kuchinja ng'ombe hii haijataja mpaka mwisho.
Kweli.
Wa idh qataltum nafsan fadaratum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, mwanzo hajataja. Na qissatu al-Khidr Allah ametaja katika Qur'ani na hikma yake jalla jalla. Ulama wanasema sababu kisa hii ilikuwa mwisho imekuja, umekusanyika abdaini salihain wenye waja wa Allah Wema ni kauli sahihi inda ahli sunna wal jamaa, khilaf hivi, lakini kauli na nguvu kabisa. Khidr ni nabii, sio mtu, sio abd salih, ni nabii.
Sawa sawa.
Iko hadithi ambayo kitabu ameandika Al-Hafidh bin Hajar Asqalani rahimahullah, anathibitisha katika hadithi Khidr ni nabii, na unabii yake inaonyesha Sheikh Abubakar katika aya yenyewe, abd min ibadina, mje katika mja wangu.
Sawa sawa. Aiyo.
Allah sema tumemba nini, muallamnahu min ladunna, tumefundisha kutoka kwetu. Hii sio mtu kawaida. Ya mwisho mwisho watu Khidr anatafsiria kwa nini katoboa jahazi, kwa nini kaua kijana, kwa nini amejenga ukuta.
Umejenga ukuta.
Yote hii mwisho katoa kasema wama fa'altu an amri, hii yote nifanya mimi, sifanya kutoka amri yangu, maana kutoka wahi.
Ndio. Sawa sawa Sheikh.
Sasa hii ilikuwa darasa kwetu, lakini sio maana yake Sayyidina Musa alayhi salam haina shida.
Ameshindwa kusubiri.
Musa alayhi salam yeye ameamini hakuna mtu anamzidi ilmu. Wakati Mungu atakuoneshea yuko nabii anakuzidi ilmu. Kwa hivi na yeye alikuwa anapinga kitu ambaye haingii akili kwa dhahiri, haingii akili. Wewe utaboa jahazi, nani akubali?
Hakuna mtu anakubali.
Lazima hapa utakosa subra hapa. Sio hivi.
Kabisa.
Qala akharaqtaha litughriqa ahlaha, umetoboa kwa ili kuzamisha watu. Aqatalta nafsa zakia, umeua mtu bila.
Bila kabisa.
Lakini kisa ulama wanasema waja wa Allah wamekusanyika wapata sukusuku wote, historia hii lengo ilikuwa ajenge ukuta ile wa yatima, chini ya ukuta ameboromoka, hii ndani yake ina iko hazina, ina hela. Sasa kwa nini Mungu ametuma hawa nabii wote mbili, kisa yote story, wakana abuhuma salihan, baba yao alikuwa mtu mwema.
Allahu akbar.
Yani historia kisa Kahf, Suratul Kahf, kila Jumaa tunasoma, Allah atakupa sisi risala au message au picha halisi. Kama wewe utakufa hata ulikuwa mtu mwema, Allah Subhanahu watoto wako wadogo lazima atamleta watu, madamu wewe mwema.
Atawanusuru. Allahu akbar.
Wakana abuhuma saliha. Sio vizuri.
Ndio Sheikh.
Hii historia ilikuwa hivi, na Musa alayhi salam amepinga kitu ambaye katika akili ya mtu dhahiri ilikuwa sio sahihi. Katika kisa samani Sheikh, ilitaka muhadhara mzima, lakini katika kisa Suratul Khidr, madamu imeulizwa huni ni kesho Ijumaa watu wanasoma kila siku, ina kitu tatu katika kisa imetaja, Waislamu nataka aelewe vizuri.
Kabisa.
Fa aradtu an aibaha fa aradna fa arada rabbuk. Imekuja hivi tatu.
Ndio.
Mimi nitaka nimbe dosari ile jahazi.
Ile jahazi.
Wakati mimi kijana anasema fa aradna an nuibaha, taka sisi wawili, fa aradna, sisi tumetaka mimi na ni Mola mtoto hii au wawe, mimi nitaka nimuue na Mungu anataka abadilishie wazazi wake huyu mtoto mwingine wema.
Allah.
Kwa hiyo akabeba yeye, kwa mtoto iko ina hasara na faida.
Ndio.
Hasara kwa mtoto kama yeye, na mtoto awe au wazazi, Mungu aambe watoto wengine wema ni kheri. Mungu anataka hao apate kizazi kingine na mimi nimeua, faaradna mbili. Lakini katika kutoboa jahazi ni shari tupu. Akasema faaradtu, nitaka mimi, sio hivi.
Ndio.
Lakini kujenga ukuta ni khairi tupu. Hayasema faaradtu, faarada rabbuk.
Khairi akairudisha wallah.
Mungu Imam Umar anasema almasaib turaddu ila Allah, lakini almaaib la turaddu ila Allah. Aibu huwezi kurudisha Mungu. Kwani nimeiba? Mungu ametaka. Kwani nimezini? Lakini kwani pata ajali? Allah ametaka. Ni musiba. Lakini aibu huwezi kurudisha Allah.
Kurudisha kwa Allah.
Ni kinyume, Allah amejua kitu hii. Ilikuwa hii faida yake. Wallahu a'lam. Naam.
Sawa. Uko hapo hapo, lakini assalamu alaikum. Swali lingine anasema naomba kuuliza, hivi kuwa tajiri au kuwa maskini ameumbwa nayo mtu, yani mtu ameumbwa nayo kuwa atakuwa tajiri au atakuwa maskini, au ni jitihada za mtu? Mimi Mvuoni Athman Mvuoni wa Gongo la Mboto.
Alhamdulillah, utajiri na maskini kwanza anatoa Mungu kwa jumla, lakini ina sababu, asbabu. Ina sababu. Hakuna, haiwezekani mtu amekaa nyumbani amelala Mungu atamshushia hela kutoka mbinguni. Hii kitu hakuna, sio sahihi. Utajiri riziki anatoa Mungu, na Allah akupe hela nyingi, uwe tajiri kubwa ni kwa jumla anatoa Mungu. Kila kitu duniani hatokei isipokuwa kwa idhini, hata khair na shar, mpaka Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajue, atake manake amejua, sio amependa shari. Sasa hii lazima Muislamu ajue hivi.
Kifo kwako mipanga Mungu, yeye anaua watu na yeye anampa uhai. Lakini alkasb, njia ya mtu kutafuta, wewe mkuachia Mungu wewe.
Kutafuta.
Mimi nakaa Umar Khattab kaona mtu yuko msikitini masaa yote yuko msikitini, sio vipi? Fanya ba mimi naomba Mungu anipe riziki, nenda tafuta riziki, omba Mungu nenda tafuta riziki. Mbinguni ashuke katika dhahabu na fidda, as-samaa la tumtir dhahaban wa fidda.
Ndio.
Sasa ni sababu mtu yupo ajitahidi atafute sababu, lakini riziki anatoa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini asbabu lazima ufanye.
Kwa hivyo maskini hiyo Allah anajua, lakini masala ya sisi kuwa basi mimi nishaumbwa maskini, hii jihada lazima ziwepo.
Naam, sio sahihi. Walidhalika Sheikh Abubakar takwambia kitu moja, watu wanafikiria sana umaskini, utajiri, wanaona kitu kubwa sana, sio sahihi. Inawezekana wewe au unajitahidi njia yote, lakini Mungu hakupi. Mungu amejua wewe kama atapata utajiri utakufuru. Anajua bora uishi hivi vitu na dunia sehemu ya kupita. Wewe sawa yote njia yote umeleta, Mungu anaona mali kama tabata utabadilika. Wangapi Sheikh Abubakar pata mali abadilika? Umekufuru kufuru neema. Sawa? Sasa wewe kama unatoa jitihada yote unafanya kila kitu, lakini unaona Mungu hataki, na huna shida nyingine ya hasad, ya aini, ya uchawi, huna, uko kila kitu vizuri, basi Mungu Taala yeye ana hataki ubate, na yeye ana hikma yake.
Sawa sawa.
Inawezekana utapata utajiri utapotea. Sasa mtu atafuta sababu, lakini usipime watu. Sheikh Abubakar, Mungu man yuhibbuhum Allah ni aghnia, man yakrahum Allah fuqara, sio sahihi. Ni mizani. Mtu yote Allah kampa hela anampenda Allah, mtu yote maskini Allah ampende.
Amemfungulia yule.
Kama ilikuwa hivi, hakuna mtu bora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa maskini, bali alikuwa anaomba Mungu, mimi Mungu ni chukua roho zangu maskini, nifufue siku kama maskini na nijumuishe siku ya kiyama pamoja na masakini. Ilikuwa dua yake, anasema sallallahu alaihi wasallam. Sasa sio kipimo hii, tajiri Mungu anapenda, maskini Mungu anapenda, sio sahihi.
Sawa sawa.
Hii mizani ni sio sahihi. Sahihi wewe umtii Mungu, fanya juhudi yoyote na Allah anatoa riziki. Naam.
Sawa sawa. Assalamu alaikum Sheikh, naomba ufafanuzi kuhusu hawa askari wanawake ama askari wa kike Waislamu wanatembea kichwa wazi na ikifika jioni anavaa baibui ama anavaa shungi kuingia darsa, na muda wa swala akiwa kazini anajistiri na kuswali. Je, hapa inakuwaje hapa katika ibada zake?
Alhamdulillah, madama huyu dada yetu Muislamu anajistiri na anasali anasikiliza darsa, ni khairi kubwa kabisa. Katika darsa takiwa watu wameelimisha hapa hapa, lakini kama yuko kazini takiwa yeye ajistiri. Sidhani kama sheria inakataa. Kama yuko kazini afunike kichwa yake, sheria haikatai. Lazima ajistiri wakati yuko kazini, wakati yuko nyumbani au sala saa yote. Lakini maadamu yeye anakuja msikiti na anasali, mashallah khair, sala itamjalia yeye itabadilika.
Sawa sawa.
Wakati kuja darasa atakiwa watu wamfundishe, ataelewa, atavaa, atafunika kichwa inshallah.
Sawa sawa. Sawa sawa. Assalamu alaikum. Katika kujivua kwenye ndoa, je, kuna masharti yoyote yanayotakiwa kutimizwa ili ujivue kwenye ndoa? Naitwa Mnamie kutoka Tanga.
Alhamdulillah, hii sharti iko kwa kadhi. Kadhi lazima asikilize kesi yote, asikilize mwanaume, asikilize kuiza wewe. Kama naona mwanaume hii kuishi naye wewe ni ngumu, na yeye atakukutesa tu, na yeye hataki kutoa talaka na hataki kuishi nawe vizuri. Sasa kadhi atachukua maamuzi hii, asema umwache huyu binti. Mimi bana, wanaume wengine kuambia sisi bana hatuachi bana, sisi tunaoa tu. Hii sio sahihi, ujinga tu. Mtume Muhammad kaacha mke wake, sasa wewe nani? Kwa imeshindikana solution ya kuishi pamoja, Mungu anasema kaeni kwa wema au waachane kwa wema. Sasa mimi sisi hatuaki hatoi talaka, wewe nani? Talaka ameruhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama hakuna solution kumbe talaka, kila mmoja atafute njia yake. Nakumbuka story moja shekhe wametokea Misri, yuko mtu mmoja mume mke wake amemsumbua sana, na amemkera sana, na wao Kristo, unajua Kristo hawezi kuachana.
Ndio.
Sasa Amefikiri huyu mwanamke mimi siwezi kumwacha, na kwangu ni kero, sasa mimi nisilimu. Katangu shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, na mimi nasilimu vile vile.
Oh oh.
Ukapata kule kule.
Squatch.
Sasa sikuaji. Sasa ni hii anajua kadhi kama khulu au fasakh, yeye atajua kama imeshindikana atakuvua yeye na masharti kwa kadhi inshallah.
Sawa sawa. Assalamu alaikum, naitwa Asha Shabani kutoka Tanga. Hivi mtu anayekunywa pombe na akaswali, swala yake ni sahihi au si sahihi?
Alhamdulillah, Muislamu kufanya maasi ya kunywa pombe, kufanya zina, kuiba, kula riba ila akhirihi, na nasali hawezi kufuru katika hii kitu, nasali sala zake sahihi. Lakini kama ine hii kawaida yake, kunywa pombe kama kawaida, anazini kama kawaida, na sala yuko safi mbele, ni hii kawaida yake habadiliki, basi hii sio sala ambayo anataka Mungu. Sala anataka Mungu, sala anatakiwa kuzuia kitu ovu, na sala tana alfahsha wal munkar. Lakini Muislamu kama anakunywa pombe na anasali, wakati ameingia sala na yeye tayari ashakunywa pombe, yani yuko mlevi kabisa na hajui anasoma nini, hii sala zake sio sahihi. Lakini kama wakati anaingia sala akili yake timamu, sala zake sahihi, atapata dhambi kunywa pombe. Lakini kama ataendelea kunywa pombe na sala anasali na haibadiliki miaka yote, basi hiyo sala zake sio makbul.
Subhanallah.
Naam.
Sawa sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ummu Shaima wa Temeke, Dar es Salaam. Swali langu, je, ukiwa unasoma Qur'an katika aya ya sijda ni lazima usujudu, na usiposujudu utapata dhambi au ni ipi hukumu yake?
Alhamdulillah, aya sajda ulama wote wamekubaliana sio lazima, sio wajib, ni mustahab, inapendeza. Kama mtu kila siku anasoma Qur'ani, kila siku anasoma Qur'ani, anapita katika aya ya sajda sujudu, ni maana yake ameacha mustahab, haipendezi, lakini sio lazima.
Sio lazima.
Lakini ni bora Muislamu kila mara anasoma Qur'ani, mara nyingine asujudu.
Sawa sawa. Assalamu alaikum. Mimi swali langu ni mtu akiamka na janaba alafu hajajitayarisha akapata janaba nyingine, hii inakuwaje Sheikh, ama hukumu yake?
Alhamdulillah, mtu kapata janaba usiku anataka kuoga, takiwa achukue wudhu apunguze kwanza, baadaye asubuhi aoge. Lakini kama mtu janaba hajaoga kapata janaba nyingine, sio hivi mbili pamoja, anaoga kwa janaba moja kwa nia mbili.
Ndio.
Naam.
Okay, sawa sawa. Assalamu alaikum. Bado kwenye janaba. Sheikh, naomba kuuliza swali. Nikiwa na janaba au hedhi nikasoma Qur'an inaswihi au haiswihi? Amina kutoka Mtwara.
Alhamdulillah, dadangu Amina namwambia mwanamke kama ana nifasi au haidhi, sio kasema hairuhusiwi kusoma Qur'ani, lakini anaruhusiwa kusoma nyiradi kama sabah wal masaa, au kama anasoma aya Qur'ani kama dua, rabbana atina, dua hii haijasoma kwa ajili ya Qur'ani. Inapendeza mwanamke asome Qur'ani wakati siku zake haid, lakini kusoma adhkari nyiradi yote sheria imeruhusu. Kwa ulama wanasema atasoma, lakini kauli ya ulama wanasema hasomi ni kauli nguvu sana, na hii jumhuru sahaba na jumhuru ahli ilm rahmatullahi alayhim, kauli hii ni sahihi. Asome Qur'ani isipokuwa dharura tu, kama yeye anaumwa na husda na shetani, kama hajasoma Ayat Kursi inamsumbua usiku, hii dharura atasoma kama nyiradi. Ama kushika mushafu hawezi kushika mushafu kabisa isipokuwa dharura, lakini kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua haina shida. Na amethibiti hadithi Ali radhiallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anataja Mungu kila wakati, la yahjubuhu, hakuna kitu inamzuia katika dhikri ya Allah chochote isipokuwa janaba. Na janaba hadith akbar, janaba ni haid, nifas, wanafanana. Ni kauli sahihi. Naam, ni kauli ya madhhab inna wote. Naam,
Assalamu alaikum. Mimi natokea Zanzibar. Nauliza, je, inajuzu kwa mke aliyeachika talaka tatu atoe pesa kwa mwanamume aolewe, alafu aachwe apate kurejea kwa mume wake? Amlipe mwanamume amuoe, alafu amwache ili arudi kwa mume wake, kwa sababu ameachwa talaka tatu. Sheikh.
alhamdulillah, hii haifai, haram kabisa. Na Mtume kasema kwa mita hawa watu ni mal'un, huyu mwanamke ametoa hela na huyu mwanaume kapokea hela, wote hawa wapata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume katika hadithi sahihi anasema Laana Allahu almuhallila walmuhallala lah, huyu anahalalisha na huyu anahalalishia huyu, wote mwanamke huyu anaoa, huyu anasubiri baada ndoa aoe, wote watatu watapata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi nyingine Sheikh Abubakar, Mtume sallam kafananisha na kama mtu ameazima beberu fahali, wewe mwambia shekhe, nipe beberu wangu, beberu wako apande mbuzi wangu. Mtume kafananisha hivi, na hii haramu haifai. Lakini wao wenyewe waoane au wenyewe wagombane, waachane, baadaye wewe oa tena. Lakini kujenga hii kama unachezea Allah, unafanya ghush dini ya Allah subhanahu, ni haramu, ni haifai. Naam.
Sawa sawa. Assalamu alaikum. Kwa mfano umeolewa na mtu mwenye mke alafu akamficha mke wake kuwa ameoa. Swali, akiwa kwangu anaongea na mke wake na akiwa na mke wake anaongea na akiwa kwangu anaongea na mke wake masaa mingi, lakini akienda kwa mke wake mwingine mimi hanipigii simu. Nini hukumu ya huyu mwanamume Sheikh?
Alhamdulillah, mwanamke kuolewa ni mke wake ya kwanza asijue, sio sharti yeye ajue au asijue, ni sio sharti mke wako wa kwanza akubali au asikubali. Hii sharia haitambui hivi, isipokuwa kama mwanamke mke wake ya kwanza kabla ya ndoa yake kaweka sharti, bana, mimi nakubali unioe, lakini huoi mke juu yangu au huoi mke ingine baada mimi kunioa, na yeye amekubali, hapo takiwa asioe, manake iko sharti baina yao. Na Mtume anasema almu'minuna ala shurutihim, Islam lazima watimie masharti yao. Ama kama alikuwa sharti kabla hamna, na yeye ameoa mke wa pili, mke wake hajajua, ni sio sharti hii, ndio ni sahihi, isipokuwa taka amuoe kwa wali amri yake, kwa babake amuozeshe kwa idhini babake, kwa idhini wa ndugu zake, baba amefariki. Lakini kuoa hivi wazazi wake wenyewe hajui, babake hajui, na kwa shekhe kuoa tu, hii batili, ndoa sio sahihi. Mtume sallallahu anasema la nikaha illa biwali wa shahidi adl, hakuna nikaha sahihi isipokuwa wali na washahidi wawili ambayo wana sifa ya uadilifu. Naam.
Kwa hivyo hapa
Yeye kama amekubali akae kule ajifiche, amekubali na wali amefungisha babake, aina kama amekubali yeye mara zamani, mara kwanza amekubali hivi sawa. Kama hakubali anaona hii shida, basi aombe
hapa swali Sheikh ni kuhusu akiwa kwa huyu mke wa pili anapiga simu sana kule, lakini akiwa huku huku apigi simu.
ikosa.
Anasema vipi hapa?
Na ikosa takiwa wakati uko na mke huyu ule
Usishike, usipige pige simu.
usishike piga simu kana huyu nini, hili sio sahihi. Naam.
Sawa sawa. Assalamu alaikum, naitwa Asma kutoka Tanga. Kama mtu anakula nguruwe, mimi naweza kutumia vyombo vyake?
Alhamdulillah, unaweza kutumia vyombo yake kwa sharti usafishe. Kama yuko vyombo vingine sawa, lakini kama huna isipokuwa hii yake, osha vizuri, safisha mpaka hakikisha ni nguruwe, ni haina, yani hajabaki kitu. Naam.
Sawa sawa. Assalamu alaikum, naomba kuuliza, Muislamu anafaa kufanya kazi ya kujengea makaburi ya wasiokuwa Waislamu kwa ajili ya kupata riziki? Kazi yake ni kujengea makaburi ya wasiokuwa Waislamu.
Alhamdulillah, Muislamu haitakiwi kujenga makaburi ambayo watu sio Muislamu, hasa kama kaburi anajenga anaweka masalaba, haifai kwake, na kwa mujibu wa imani yetu na dini yetu na itikadi yetu, Mungu hana mke na hana mtoto. Na kama utasema Mungu ana mke na mtoto, mfano Mkristo, kama mtukana Mola wetu, kwa akili yetu ni dhambi kubwa sana. Muislamu takiwa asitafute riziki kwa mambo ambayo yuko dhidi ya imani yake, dhidi ya akili yako. Vipi leo utatoa mfano, wallahi mathalu a'la, kama mtu ametukana wazazi wako, unaweza kufanya kazi kwake au sasa hivi vipi mtu kwa mujibu imani yetu Waislamu asifanye kazi kama hivi, hawache kabisa. Naam.
Sawa sawa. Asalamu alaikum, naitwa Ramadhan kutoka Mtwara. Swali langu, je, kufunga siku za Jumatatu na Alhamis iwe ni tabia yangu, yani kila Alhamis na Jumatatu ni sahihi?
Alhamdulillah, naam, hii sahihi na sunna Mtume saa sallam. Ambia ndugu yangu kutoka Mtwara sio? Hongera, hii sunna Mtume saa sallam. Na Mtume alikuwa ametoa sababu kwa nini anafunga Jumatatu Alhamisi kila wiki. Jumatatu asema siku amezaliwa yeye sallallahu alaihi wasallam.
Na Alhamisi siku ambayo wiki Allah ananyanyua amali ya binadamu ya mbinguni. Sasa sema napenda mimi amali yangu Allah malaika anyanyue mbinguni ya wiki wakati mimi nimefunga. Ni sunna Mtume ni nzuri kabisa. Naam.
Sawa sawa. Assalamu alaikum, mimi Rahma kutoka Tanga nauliza, mtu ukisafiri na unapokwenda hakuna mahali pa kuswali, usiposwali kuna unapata madhambi?
Alhamdulillah, ndugu yangu dadangu Rahma, nauliza swali moja. Wakati unasafiri na gari, je, gari haisimami kwenda kujisaidia na kula? Jawabu nini?
Ipo inasimama.
Sasa na chakula ya roho bora kuliko chakula ya mwili. Sana ibada chakula ya roho. Naam.
Okay. Mariam anauliza, mume wangu ameniambia sasa hivi tutaishi pamoja ila mapenzi yameisha, afanye nini?
Alhamdulillah, afanye sachi kwa nini mapenzi yameisha. Na Waarabu wanasema idha urifa sabab batala alajab, kama itajulikana sababu ya kitu ya ajabu itaondoka. Kwa nini mume anasema hivi? Maskani yeye amemuudhi, ajirekebishe.
Okay, sawa sawa.
Naam.
Sheikh Samani, naomba kuuliza swali. Hivi mtu anayeswali huku ikiwa kazi yake ni ya dansi, ni anacheza, je, inaswihi? Naitwa Aisha Bakari kutoka mkoa wa Pwani.
Dance nini? Ana muziki anacheza.
Anacheza muziki.
Alhamdulillah, mimi hapa awali nimesema Muislamu kama anasali, anafunga, anaenda haji, anafanya anatoa zaka, lakini anavuta sigara, anakula miraa, anasikiliza sana muziki, anacheza dance kama wanasema, wote ni masia, hawezi kumtoa katika Uislamu, ni masia, ni dhambi. Na ibada yake sala inafanya inatakiwa isababishe huyu aache kitu, ulevi, dance, kucheza, kunywa pombe, uzinifu, riba, wote ni dhambi. Sasa natakiwa Muislamu sala zake amzuie hivi. Yuko hadithi sahihi kabisa, Mtume sallam, masahaba amemwambia, yuko kijana mmoja yuko Madina, yeye anafanya dhambi yani. Mtume asema huyu anasali ndio, acheni basi, madamu anasali, baada muda fupi sala itamzuia. Ni kweli, baada muda fupi kaacha ile. Sasa sala sio sisi kusali kwa act tu kama mila, sala inatakiwa na sharti yake na khushu yake. Sasa ni dhambi hivi, lakini mtu anatakiwa asicheze dance, asikilize muziki, amgobe Mola wake, ni kitu haram kabisa. Naam,
Sawa sawa. Sheikh, kumlisha maskini baada ya Ramadhan kama kulipa saum inaswihi au hiyo itakuwa ni sadaka peke yake?
sijafahamu.
Anasema kumlisha maskini baada ya Ramadhani kama kulipa deni ya saum inaswihi au hiyo itakuwa ni sadaka?
Alhamdulillah, kama mtu unategemeana, kama mtu huyu anadaiwa somo, inatakiwa alipe kafara, ili kuwa kafara ya somo. Kafara ya somo inakaa sehemu somo yake anadaiwa yeye, ilikuwa mtu mzima ameshindwa kufunga au na ugonjwa hauwezi kupata nafuu au afya, lazima alishe maskini. Si kama atalishe maskini baada ya Ramadhani, itakuwa hii sadaka ya kafara ya somo yake.
Okay.
Naam.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, maswali ni mengi lakini naashiriwa kwa muda tayari umetupiga kumbo. Kwa hivyo kwa hapa tutaacha kujibu maswali ambayo mmeyatuma na maswali machache ambayo yamebaki insha Allah tutaanza nayo katika kipindi kinachokuja Alhamis inayofuata. Na kama kawaida yetu, mwishoni mwa kipindi tunamwachia Sheikh fursa atupe nasaha ya wiki ambayo angependa sisi tubaki nayo hadi Alhamis. Da Sheikh Abdul Qadir, falyatafadhal.
Alhamdulillah, mimi nasaha yangu leo fupi nitakutoa. Allah Subhanahu katika sura Nisa anasema walladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Allah ametoa mfano, mtu yuko kitandani, anaaga dunia na ameacha watoto, anaacha watoto wake wote wadogo. Allah Subhanahu wa ta'ala, huyu jamaa ana wasiwasi sana, mimi kama nakufa hapa watoto wangu wadogo nani atamsaidia, nani atampa kitu? Na yeye maskini. Sasa Mungu ameomba yani ushahidi mbili au collection mbili afanye. Connection ya kwanza, maneno yake awe maneno yamenyoka na amche Mungu. Ushamcha Mungu wewe duniani uko hai, Uko mtu wa mwema, maneno yako umenyoka, unaongea na watu vizuri. Allah amechukua wewe, baada ya wewe kufa watoto wako hawezi kuteseka. Walladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alayhim falyattaqullah, wamche Mungu, waliyaqulu qawlan sadida. Ile connection aya ambayo tumesoma kule Sura Al-Kahf, wa kana abuhuma salihan ama aljidaru fakana lighulamain yatimain fi almadina kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan.
Ndio.
Sasa Al-Khidr na Musa alayhim salam wamefanya kazi yote hivi kujenga ukuta bila ujira, na watu wa kijiji ile hawajamkaribisha. Sio vizuri, hajamkaribisha. Sasa lakini umefanya hivi pamoja asikia njaa, hajamkaribisha mtu mpaka Musa ameshangaa, lau shita latakhadta alayhi ajra, tupate ujira tupate chakula, mbona unafanya kazi ambayo sisi wenyewe njaa na watu hawajakirimu, hawastahiki sisi tumfanyie tujengee yote.
Ndio. Tuwajengee chochote.
Lakini angalia Allah sasa, wakana abuhuma salih, na watoto hao walikuwa hawajui yuko hapa yani hazina ya baba yao. Allah amemtoa Musa al-Khidr mbali ili kumsaidia hawa watoto. Sasa kisa yote inazunguka wakana abuhuma salihan.
Sawa sawa.
Katika Qur'ani Sheikh Abubakar nitakitoa haraka haraka kaida Qur'ani, mji, kijiji na mji inaweka difference. Huwezi kuona katika Qur'ani Allah ameangamiza au ameangamia au ameangamiza mji, lakini unaona Allah anaangamiza kijiji.
Kijiji kari, ndio.
Hata kijiji kama iko kubwa sana, lakini watu wake wamekubaliana kitu moja wote, wamekubaliana wote kwa uchafu fulani au kufru fulani, pamoja hata mji kama Dar es Salaam, lakini watu Dar es Salaam yote wamekubaliana wote kumaasi Mungu, wameshikana mkono wote kwa ajili kumaasi Mungu, Allah ameita kijiji Dar es Salaam.
Anaidogesha.
Lakini katika Qur'ani Mungu anasema idha arada rabbuka an idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha wama kana rabbuka muhlikul qura. Allah hawezi kuangamiza kijiji, inaita kijiji. Lakini ajabu ya Qur'ani, Sheikh Abubakar hapa hapo kwa kisa moja au mbili, kala ile mji mara anaita kijiji, mara anaita mji.
Ndio.
Sura Yasin, wadhal mathalan ashab alqarya jaahum almursalin.
Ndio.
Sura Yasin, Mtume Muhammad mwambie mpiga mfano hawa watu wa kijiji, kaita kijiji.
Ndio.
Hao kijiji, kwa nini Mungu ameita kijiji? Wamemkadhibu, wamekataa dini ya Allah. Mpaka Mungu ametuma mtume kwanza, fa'aznahu ya pili, fa'aznahu bithalith, mpaka watatu wamekataa, kaita kijiji.
Mtume wote wanakataa.
Lakini hapo hapo katika mwisho wa kisa, wakati kaja katika kijiji mtu mmoja kasilimu, kamita Madina, wajaa min aqsa madinati rajulun yas'a, abadika Madina, qala ya qawmi ittabi'u al-mursalin.
Sasa.
Na katika sura Kahf hivi, wakati kule anataja ametaja sura Kahf qarya qarya fa abau an yudayyifu, ma sio hivi, kaita qarya katika Kahf.
Yeah.
Lakini wakati Khidr anatafsiri aya, na katika qarya hii imepatikana kaja vijana wawili wa yatima wacha Mungu, babao kwa mcha Mungu na wao mcha Mungu, hajamita kijiji. Ama aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fi madina, lakini kule kataja qarya wakati watu wamekataa kumkaribisha watu.
Kare.
Sasa mimi maksudi wangu nimeleta hii story hiyo, tukiwa watu Tanzania tumgope Mungu, usikubaliana wote sisi kitu maasi Mungu, Tanzania itakuwa kitu kidogo na Allah ataangamiza.
Muasi.
Kuangamia umma hii hawezi kuja Sheikh Abubakar kama Allah ameangamiza umma ya kabla yetu. Mtume Muhammad kwamba Mungu umma hii asiangamize maangamizi ambayo ummati kabla yetu, lakini itakuja maangamizi kwenye sehemu nyingine, ugonjwa ambayo haina dawa, kila kitu biashara yake inapanda, nyumba watu hawaelewani, shamba nini, kila kitu, matunda haina baraka tena, mvua inapungua sana.
Ndio.
Ni hii itakuja na watu wenyewe inakuja mahasidi, wanahusudiana. Na vile vile inatakiwa sisi tuwe pamoja kulinda amani ya nchi yetu.
Ndio Sheikh.
Kama sisi tukubaliana tuko ujinga, sikiza watu wengine maamuzi yao binafsi au watu wengine kibaraka wanatekeleza amri ya watu wa nje, yani wameuza nchi yao, wameuza ubinadamu wao, wameuza Tanzania wao, yani sio wananchi, wameuza ile dhamira yao.
Ndio.
Sasa sisi ambao sisi tugombana kwa ajili ya dini, kwa ajili ya vurugu, alafu tumchafue nchi yetu, hii itashuka katika nchi yetu balaa.
Sawa sawa Sheikh.
Tuna neema Allah ametupa katika nchi yetu. Watu siasa, acha wacheze siasa yao, sisi hatusiki, na mimi sio mtu wa siasa na sitaki kuongea siasa, kwanza sijui naanzia wapi, lakini najua kulinda amani ya nchi, na dini yetu imeamrisha tusikilize kiongozi wetu, tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ambe tawfiq na afya na hidayah.
Sawa. Amin.
Manake kiongozi kama Allah tama tawfiki na sisi tuko nyuma yake, sasa sisi tutafaidika.
Amin. Kabisa.
Sasa nasaha wangu leo nafunga Waislamu wa Tanzania, wako chama fulani chama fulani, na yuko Waislamu na wakafiri, ambao Waislamu ambao sio Waislamu, sorry, Waislamu ambao sio Waislamu. Siasa wacheze wachezea siasa yao, watajua jinsi ya kuongea. Na Sheikh Al-Albani anasema rahimahullah, min siasa tarku siasa, katika siasa achana na siasa.
Ndio.
Tunaongea na Sheikh hao watu wa dini, katika siasa kaa mbali na siasa. Katika siasa
Sawa sawa.
usichanganye mambo dini na siasa.
Kweli.
Dini ni dini, siasa na nchi ya katiba ya nchi anasema nchi hana dini, una uhuru na dini yako.
Na siasa siasa.
Sasa nasaha wangu, tulinde amani nchi yetu, na watu wasisikilize watu fulani ambayo wanataka kufanya farka baina wa Tanzania au kuleta chochozi wa amani au kuharibu amani. Asikilize, tulinde nchi yetu, tulinde, tukae pamoja na kiongozi wetu, tuangalie yani amani ya nchi hii. Uislamu Allah tumeamrisha, lakini kama sisi tupata ujinga, tukubaliane Sheikh Abubakar, tusikize hawa watu, hii tuweze mambo ya mambo binafsi na siasa chama kwa ajili tugawa nchi, tupata hasara sisi wote, na watu wa kwanza tupata hasara na sisi. Sasa nasaha wangu wa Tanzania wote, tulinde amani ya nchi yetu. Allah nasaluka تحفظ هذه بلاد تنزانيا ورئيس تنزانيا سامية صلوح حسن.
Amin. Amin.
اللهم اجعلها بطانة صالحة ترشدها إلى الخير، وخذ بناصيتها لما تحب وترضاه، وأبعد عنها البطانة الطالحة يا رب العالمين.
Amin.
أدر الخير على أيدي العباد والبلاد، اغفر لوالدينا ووالد والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، اشف مرضانا ورد غائبنا وعاف مبتلانا واهد ضالنا يا رب العالمين. اللهم احفظنا والحاضرين والسامعين والمشاهدين من عين العينين وحسد الحاسدين ومكر الماكرين وسحر الساحرين وشعوذة المشعوذين، اجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم.
Amin.
اللهم اغفر لأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، وانصر الإخوان المستضعفين في كل مكان وخاصة في غزة على اليهود المعتدين، كن لهم لنا ناصر ومعين يا رب العالمين، وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، الحمد لله رب العالمين.
Amin. Shukran sana mpenzi mtazamaji, tuchunge amani, tuchunge amani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.